Shamba hawiki mjini wewe, kamwe kamwe hawiki mjini wewe. Mbona wanguza mboga we, vipi wapina nguo za bosi we? Umekuja tu mikosi, wamtega mume wake bosi. We dada ni mkorofi, watoto wakilia tu makofi. Mbona kikojozi? Yeah. Jogoo wa shamba hawiki mjini wewe, kamwe.
Halo?
Oh,
Hey, mama, shikamoo.
marahaba mwanangu, jambo.
Si jambo. Niambie.
Leo nimefurahi jamani kusikia sauti yako. Haya mwanangu, mwenzangu na habari kana kukuambia.
Mm-hmm.
Mimi yani naona sasa hivi hiyo kazi uliyopata mwanangu, usije ukaichezea. Yaani usije ukaichezea kabisa, kwa sababu maisha ni magumu mno. Yaani unatakiwa utulizane hapo ndani, kwa sababu mimi wewe nakujua, ukawii kukianzisha. Kwa hiyo naomba sana, yani ukae kwa heshima, kumheshimu sana bosi wako.
Mama we, mahubiri hayo umeanza lini?
Umeelewa? Ah, mi nakwambia tu kwa sababu maisha ndio haya haya, na maisha sasa hivi ni magumu sana. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu sana bosi wako mwanangu.
Yaani
Tulia, kama unaniolewa mimi.
mama, ujue leo unanichekesha kwa sababu wewe ndo ulosema besi wangu mweusi. Jamani, haki ya Mungu.
Ah, mweusi haubadiliki, ni mweusi kweli, tena mweusi kama kijungu cha ngisi. Sasa ndio bosi wako, utafanyaje? Hebu tu muheshimu kwa sababu ndio bosi.
Haya bwana mama, nimekuelewa.
Umenielewa mwanangu eh?
Nimekuelewa.
Basi naomba ufanye hivyo ili umfurahishe mamako.
Haya. Haki ya Mungu. Mama leo kajua kunichekesha kama mhubiri. Yaani angejua mimi ninavyompenda yule baba. Kwanza alivyokuwa mzuri. Mara mwenye nyumba mimi. Hey, sipati picha. Piga kelele kwa mama mwenye nyumba yake. We. Kelele ya pili, we. Ya tatu, wewe. Huyu naye msumbufu. Haya, unasemaje?
Nyamiti, nimekuota leo habibti wangu,
Umeniotaje?
naomba nikikuhadithia nilivyokuota.
Unadhani mimi siwajui nyinyi? Si ndio gia zenu hizo?
Sema tuache utani, naomba nikuoe wewe mtoto mzuri.
Ah bana, mimi niko busy na kazi nyingi.
Naomba nikusaidie hizo kazi. Tuzae mtoto kila siku.
Sabuni imekolea bwana.
Zungu, mimi mwenzio nilijua unanitania. Yaani sikujua kama unaweza ukanipa msaada kiasi hiki.
Kwa nini? Uoga wako umekuchelewesha. Si umeona nimeweza kusafisha nyumba, nimefua na vyombo na kuoshea hapa Nyamiti.
Basi Zungu, we tena na mambo yako.
Eh? Utake nini Nyamiti?
Fanya haraka haraka basi, maana hii ndio mida ya bosi wangu kurudi. Wenzangu kuna siku hapa alirudi akakutana na mamangu.
We. Ehe, ikawaje?
Wewe unadhani ilikuwaje? Nikazugazuga tu hivyo. Sasa wewe mwenzangu tena ulivyokuwa mweupe sijui nitakufichia wapi.
Ah. Unacheka tu.
Unajua kama nakupenda. Mm? Eti. Mbona unacheka? Mm? Hebu tulia basi.
Subiri bwana, siku nyingine.
Nyamiti. Siku nyingine kitu gani? Mbona kwa kama mtoto wa darasa la tatu? Eh?
Subiri bwana, mimi hapa nipo kazini. Alafu si unajua mama karibia ndo mida yake.
Alafu acha mambo yako, usijifanyie mimi hivyo. Mm?
Hapana bwana, usijali, siku nyingine.
Ah, hebu njoo kwanza kaa hapa. Hebu kaa hapa. Nyamiti.
Njoo huku, kuna kitu nataka nikwambie.
Mimi nataka hapa.
Njoo huku.
Niambie hapa hapa, no.
Njoo huku bana.
Niambie hapa hapa.
Njoo huku, kuna kitu nataka kukwambia.
Mbona haraka haraka sasa? Eh?
Isha hiyo.
Eti. Shida ya nini? Kwa mida ipo sana. Ni kazi hivi hivi.
Mida bwana Zungu, siku nyingine. Sasa nakwambia siku nyingine.
Acha mambo yako.
We naye kazi yako kunisaidia saidia tu. Sina hata mpango na wewe. Kwenda.
Sijaosha vyombo bure. Unaona nakutaka mwenyewe. Mimi napiga rada zangu tu, zikishakamilika natuma wazee wa kazi wanakuja kumaliza kazi.
Maisha ni mafupi kiasi kwamba hatuna sababu za kutaka kuyacomplicate sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo lazima uzingatie, pengine umche Mungu, umeelewa, utii sheria za kiserikali. Lakini ukitaka kuvuruga afu ukaweka mambo yakawa sio ya kuweza kupata tabasamu, wewe huoni kwamba hilo linavuruga? Ha? Na hapo ndipo kicheko chako kinapokuwa dhahabu, kwa sababu si mambo yote ambayo unaweza ukadhani utayafanya katika mazingira ambayo yatamfurahisha kila mtu. Kwa hiyo kuna sababu za sisi kuweka familia ambayo inaweza ikawa ni ya kufurahisha zaidi, si makwazo na ambavyo vinaweza vikawa si vya kumsifu Mungu. Tuione familia.
Wewe mbona unaleta kitu kimoja kimoja?
Hapana mama, namalizia.
Hemu acha. Nenda jikoni kaendelea na shughuli zako, nitafanya mwenyewe. Unafanya kazi taratibu, utasema bi harusi bwana. Unataka kufunga ndoa wewe. Nyamiti. Nyamiti. Njoo. Si utoke.
Shikamoo mama.
Nyamiti. Hii nyumba naishi mimi na mume wangu. Sitaki uniletee mambo yako ya ajabu ajabu Nyamiti. Usione nakaa kimya ukahisi mimi ni mpumbavu sana. Mimi sio mjinga kama wewe. Umeelewa? Unavaa mavazi yao ili iweje? Unamtega nani?
Mama, mimi umeniita haraka haraka, kwa hiyo nikachukua nguo tu iliyokuwa karibu.
Nitolee upumbavu wako hapa. Sasa naenda, nikirudi nisikute umevaa nguo zako za ajabu. Kwanza zile nguo nilizokupa ziko wapi?
Zipo ndani.
Haya, kalete.
Hizi hapa.
Sasa kuanzia leo. Umeelewa? Mimi nilivyokupa hizi nguo nilikuwa na maana yangu. Kuanzia sasa ninavyozungumza. Shika. Kavae. Marufuku kuvaa nguo zako za ajabu katika nyumba yangu. Natoka nikirudi nisikute umevaa nguo za ajabu. Jana nimekuona pale, eh? Unaona mimi mwenyewe nimekaa zangu na mume wangu wenyewe tuna furaha zetu, unapita na kisuruali chako unajishebedua unajitikisa. Kwa shepu gani ulikuwa nayo? Natoka nikute umevaa nguo zako za ajabu. Shenzi mkubwa. Unamtega nani ili wewe? Kuna mtu anakutaka hapa.
Nini? Mimi kuna kitu nataka nikushauri. Umeelewa? Hali ambayo unakuwa nayo mimi siridhishwi nayo. Wewe mwanangu. Mimi mwenyewe naweza siku moja nikapata matatizo, wewe ukanisaidia. Umeelewa? Tutapoa wote kama issue za kodi na nini tutapoa wote. Maana mimi yule mzee namjua anatomboka sana. Kwa hiyo hizo mishe na nini, we kule ditch, njoo zetu hapa maskani tuna chill kwenye mitikasi tunapiga wote kama kawaida. Kama kula utakula ambacho mimi nakula, utakaa wote nini safi tunaishi.
Oi oi.
Oa vipi zungu sana.
Inakuwaje wazee? Kama kawaida naambie mtoto wa Kinondoni.
Kauli zako wewe una mieyusho unajua. Niambie mwanangu.
Kama kawaida issue vipi?
Bwana huyu mwanetu au vipi?
Ndio.
Si nishawahi kupaga story na nini?
Sawa sawa.
Mchizi tangu amezingua kazini ile nini, kazini amefukuzwa.
Okay.
Mambo fulani hajakaa sawa, afu kodi nini inayeyusha. Kwa hiyo nikaona ile sio sawa kwa sababu si wote wana tunaishi, tunakula figi, tunafanya nini. Kwa hiyo mwanangu mimi nitakuwa naishi naye na chill naye. Kwa hiyo ukija ghetto ukimkuta nini sana. Sema acha hizo mieyusho za kumuita mtoto wa Kinondoni.
Sami aisho nini?
Unazingua zungu, niamini.
We kama unaamua kuishi naye ishi naye. Sema inabidi ukaze mwanangu. Acha brother meni. Hapa sio Kinondoni.
Hivyo mwanangu, hivyo unanichukuliaje bro?
Na kuchukulia nini?
Alafu mimi sio brother man mwanangu.
We brother meni, eh?
Sio unaelewa, alafu nilopitia mimi mwanangu wewe hawezi. Sio unaelewa?
Wewe umepitia nini mzee wangu? Mbona tunatishana?
Yaani mimi mwanangu nishana nywele.
Oya oya. Sikia, kausha.
Alafu mwambie aache kutishatisha watu mshikaji wako huyu.
Usimwage mchele kwenye kuku wengi, kausha. Au vipi? Kausha.
Huyu kapitia nini huyu?
Oya sikia zungu, wewe unazingua. Unazingua. Achana na hizo story basi.
Vipi baby?
Bebi wako nani?
Si wewe?
Wewe unakaa pamoja na hao marafiki wezi?
Ah, wewe ziasu washikaji zangu.
Washikaji zako vipi? Hivi hao waliniibia huyu aswaswa huyu.
Mwelekeze wewe.
Hebu acha mapepe kwanza.
Wewe mwambie ache mapepe bwana, mbona anatucholesha huyu?
Ah, mimi washikaji zangu. Alafu hata kama amekuibia ile ni game tu, hawakukujua kama wewe mimi ni rafiki yangu, hawakujua kama wewe ni shemeji yao.
Shemeji.
Anacheka. Hebu acha mapepe. Hawa mimi washikaji zangu.
Oya zungu, mwambie ache mapepe bwana,
Mwelekeze wewe.
Ushanifahamu?
anatuharibia. Tuko maskani vipi?
Ah, mimi washikaji zangu. Alafu hata kama amekuibia ile ilikuwa game tu. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo wewe acha mapepe, tulia. Wewe umenifuata mimi hapa. Ah, washikaji zangu. Huyu anaitwa Chombo, huyu anaitwa Chombo, huyu anaitwa Dago.
Hivi Zungu, unajua huyu mpaka alinifanya niumie hapa, kovu halijaisha. Hawa ni washikaji zako kwako wewe.
Pole pole pole, au si ashaisha? Eh? Au ashaisha. Eh bwana, shemegi yenu huyu.
Mambo shemu.
Shemeji yake nani?
Shemeji.
Kwani vibaya kuitwa shemegi?
Kumbe shemeji shughuli imeisha.
Eh? Eh bwana, maswala ya kungetana tena, mkimuona popote pale. Amri moja. Au vipi?
Oh, fresh.
Haina noma.
Yaani una bahati nyie aswaswa wewe.
Oya, twenzetuni basi.
Mama J. Naam. Tena. Mbona naona kama amejirekebisha mpenzi? Sababu ni nini? Amekosea lipi sasa hivi? Anyway, naomba tulizungumze tukirudi nyumbani. Namtaka? Bala? Ni mambo gani sasa haya unaanza? Hii imetokea wapi? Ha? Kwa nini iwe hivi? Swala la mimi kumtaka limetokea wapi? Tafadhali. Naomba tafadhali. Niko ofisini, lazima ni concentrate kwenye vitu vya ofisi. Tutaongea nyumbani. Tafadhali. Ah. Hili balaa. Oh.
Yangu. Yaani katika kichwa changu nasikia kabisa kuna sauti inaniambia mume wangu atakuwa na mahusiano na Nyamiti 100%. Wewe uamini nini? Pale nyumbani kwangu kuna vitu vinaendelea sio vya kawaida. Yaani mimi binafsi sipo tayari kabisa kuacha mambo yaende kama wanavyotaka wao. Hivi ninavyokuambia sasa hivi nimetoka kuzungumza na mume wangu, ananikatia simu. Inafikia hatua Samson ananikatia simu mimi. Sasa nakuambiaje shoga yangu? Nikifika lazima nimtimue. Sipo tayari kuona kabisa anachukuliwa mume wangu kirahisi rahisi.
Mzungu, kuna nini huko?
Vipi?
Shoga yangu, nimekwisha. Yaani huwezi amini, Dabu ndani ya nyumba ameletwa na Nyamiti, yule dereva nilozaa naye. Yaani sijajua kama Nyamiti anajua au vipi, sielewi chochote. Yaani shoga yangu, hata mpango wa kumfukuza nimestopisha. Naanzaje? Kata simu, subiri nakupigia, nitakupigia.
Dada wa kazi. Dada wa kazi. Dada wa kazi.